Rama White TV nimekutana na shabiki wa Simba, ana uchu sana wa kuongea na kamera yangu hii ambayo iko nayo hapa kwa ajili ya kuongelea mawili matatu kuhusu dabi. Eh bwana, ndugu yangu, habari yako?
Salama mwandishi habari.
Kwa majina jitambulisha kwanza, maana nipo hapo naona una shauku tu kwa sababu ya dabi ilikuwa imekufurahisha sana au vipi?
Kwa majina naitwa Kazimiri Ferdinand Nkula.
Eh?
Naitwa Kazimiri Ferdinand Nkula.
Kweli hapa watazamaji wa
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Kweli hapa watazamaji wa Rama White TV mna kazi hapa. Kazimiri yupo hapa sasa. Kwa mtazamo wako na jinsi dabi ilivyokuwa imechezwa pale Isamuhyo, hatua ya kwanza na kuelekeza kwanza, kwa sababu kitu mlichokifurahia kwanza ni tiktaka ile acrobatic ya Clatous Chama, unaisikilizaje?
Ilikuwa ni goli zuri. Ilikuwa ni goli zuri na hisi hata wapinzani wenyewe waliona. Hamna mtu ambaye anaweza akakataa lile goli la Chama kwamba sio goli bora. Ile ni goli bora. Chama mwenyewe vile vile ni mchezaji bora. Hakuna anayepinga kuhusu hilo.
Za ndani kabisa zinasema kwamba alikuwa amezidi offside na isitoshe goli lenyewe limfungwa la offside, afu mnalisherehekea nyinyi. Hivi mnalisherehekea goli la offside afu kiasi kwamba yeye mwenyewe Chama kapandishwa na majini kwa kauli ambazo wanaongea mashabiki wa Yanga. Wewe unaisemaje hiyo?
Mashabiki wa Yanga wamezoea kubebwa. Na ile kama angekuwa refa wa hapa Tanzania, ile ilikuwa offside. Ila ni kwa sababu marefa ambao ni wana weledi mkubwa, ni watu ambao wamesoma, yani wale ni kama VAR. Yani wala wahitaji VAR, wenyewe tu ni VAR. Wanajua kuangalia movement za mpira, huyu yuko wapi, move za mpira unavyokuwa mpira unatembea na jinsi mtu ambavyo alivyoenda kushambulia kwa ataki lango la mpinzani na namna ambavyo ameweza kushinda lile goli. Ingelikuwa ni refari wa hapa Tanzania angenyosha kibendera, lakini kwa sababu ni marefa ambao wametoka nje, ambao huwezi kusema kwamba ni marefari ambao wanaibeba Simba wanaibeba Yanga, hapana. Yaani ni marefari ambao wanazingatia sheria 18 za mpira, sio? Umeelewa? Kwa ukiangalia kwa pale lile goli angekuwa ni refa hapa Tanzania ingekuwa offside, kwa sababu sasa hivi ni marefa ambao ni wa nje wametenda haki, ile ni goli halali. Na ndio maana marefa nani mashabiki wa Yanga wanalalamika kwa sababu alishaanza kubebwa. Yaani wanachokilalamikia Yanga kwamba oh, nini marefa wametoka nje, sijui utaratibu mbovu, sijui marefa wa pulize wa hapa hapa, ni kwa sababu wamezoea kubebwa.
Kweli kazi ipo kwa sababu na jina lako lilivyo kazi. Sasa kwa kuwa wanasema ligo lenyewe baya ni la majini, Chama kazeeka, kilichomnyenyua kwenda mpaka juu. Isitoshe ndio maana mmetangulia kuwa na goli mbili afu zikasawazishwa. Vipi huu mtazamo unasemaje?
Kwanza mimi nafikiria mpaka sasa hivi sipati jibu kwa nini walichomoa. Ila mimi bado ninawataka.
Rudia tena hapo.
Mpaka sasa hivi bado sielewi kwa nini walichomoa. Ila mimi naweza nikazungumza kitu kimoja tu. Timu yetu bado kidogo.
Eh?
Ila ni ya moto.
Unakiri kwamba Simba bado
bado kidogo, lakini ni ya moto. Unajua bado wapi? Kocha bado hajajua kucheza na dabi vizuri. Kocha wa Simba, ila wachezaji tunao.
Ulichokiona wewe ni kipi? Kwa sababu mnatangulia goli mbili alafu mnasawazishiwa goli moja matata sana ambayo limeshika tama, watu wanalishangilia. Alafu mtu anatoka nyuma anakuja kutoa ladha yote.
Mimi nilichokiona pale, kocha alishindwa kuitafsiri vizuri ile game. Kwa sababu unacheza na Yanga huwezi kunini kulinda goli mbili ambazo umezipata kwa muda mfupi, afu kipindi kidogo tukaanza kurudi nyuma. Wale Yanga sasa hivi wakicheza na Simba bato kwa bato, Yanga afuidafu. Yaani pale kilichotakiwa pale, kocha wa Simba angeendelea kupeleka moto tu kwenye lango la Yanga, na hisi Yanga angedata. Yaani ungeendelea kuwapelekea moto, asingeanza kulinda zile goli. Kilichomponza kocha wa Simba akasababisha mpaka wakachomoa ni kuwaruhusu Yanga wamiliki mpira. Kile kitu ambacho kiliponza mpaka tukapata sare Yanga. Yanga sasa hivi kwenye bato la kwamba tushindane kimpira, Simba sasa hivi yuko vizuri. Na ndio maana nimesema bado kidogo kocha hajajua namna ya kuicheza dabi. Yaani mimi nakiri kabisa kwamba zile goli kama angezipata Yanga tusingesawazisha, kwa sababu Yanga akipata goli yeye anakuja tu kama ngili.
Inasemekana kwamba kwa rekodi iliyopo Young Africans amekuwa akifungwa na Simba na anafanikiwa kuja na comeback, yani kurudisha kwa rekodi sio chini ya mara tatu, lakini Simba Sports rekodi hiyo yenyewe hamna. Unazungumziaje na
Ya comeback? Tulishawahi kuifanya comeback, labda kama ukumbuki.
Kirekodi? Tuongee sasa, tutafute kirekodi sasa.
Ah, wewe umesema comeback. Comeback, ukizungumzia comeback maana kwenye rekodi ipo.
Comeback ya kirekodi. Ukiangalia comeback ya kirekodi.
Inawezekana labda alishawahi kufanya comeback mara nyingi yeye.
Katika viwanja vitatu tofauti.
Ehe, sasa tunazungumzia kwa sasa hivi hizo rekodi za nyuma hatuwezi kuzungumzia sana. Tunazungumzia game kutokana na kwamba Simba amepitia kipindi kigumu hapa nyuma.
Yaani hata kama Simba alivyokuwa vizuri, bado Yanga alikuwa akifungwa na Simba, Simba akitangulia kwa kufanikiwa kuifunga Yanga, bado Yanga anakuja na anafanya mambo mazuri na inawezekana akafunga.
Tumefungwa mara sita mfululizo. Sio kila game alifanya comeback. Panapostahili kufanya comeback alifanya comeback, na zile mechi ambazo alistahili kufungwa alifungwa. Sio, umenielewa mwandishi? Ehe, yani ambapo anahitaji kufanya comeback alifanikiwa, na ambapo alihitaji kufanya comeback hajafanikiwa. Pia game hizo zipo.
Sawa, kwa matumaini yako, maana kazi ni kazi kweli kweli. Watazamaji wa Rama White TV ili wakuelewe vizuri. Na haya ya ulozi yanayosemekana mpaka wa ndugu zenu wajirani zenu wakakataa kuingia kwenye vyumba wakaenda kutolea nje jenzi ya eneo na kurudi na kufanya hiyo comeback ya kibabe ambaye nyinyi hamuelewi ilikuwa kwaje. Wewe una mtazamo gani kuhusu hilo linaloongelewa kwamba si sahihi au ni sahihi? Na ni kitu gani kiliwafanya mpaka wasivulie jezi kwenye dressing room ya pale uwanjani wakatoka nje? Nini walikiona?
Mambo ya urozi hizo ni imani potofu tu, hamna mambo ya urozi. Mpira unachezwa uwanjani, kila mtu anaona. Na nikwambie tu mwandishi kwamba kwa game ya tarehe 3, nirudie kusema tena, aliyeshindwa kusoma mchezo vizuri alikuwa ni kocha wa Simba. Yaani kama angejua namna ya kuicheza ile game, Yanga asingesawazisha zile goli. Ukitaka kuamini hivyo, kama ulikuwa unaangalia mpira vizuri, angalia kipindi cha pili kilivyoisha, na baada ya kusawazishiwa zile goli zile mbili Yanga walivyosawazisha, Simba tena walivyotaka mchezo kwamba imekuwaje wamerudisha hizi goli, tufanyeje? Tuforce kutafuta goli. Kwa nini Yanga yeye alishindwa kusema ngoja niendelee kutawala mchezo na kufanya yale mashambulizi kama alivyokuwa anafanya hapo nyuma? Alifanya mashambulizi kwa sababu Simba alirudi nyuma kwa mipango ya kocha na kuruhusu mpinzani akushambulie, yani ukamwachia mpira, maana yake akapata sehemu ya kupitisha mpira. Ila kama tungeamua kuwashambulia tu direct kama tulivyokuwa tunafanya mwanzoni, Yanga asingeweza kurudisha zile goli. Ukitaka kuamini hivyo, angalia kile kipindi cha pili, baada ya kurudishwa zile goli zote mbili, Simba alivyoanza kucheza mpira, alikuwa akiamua tu kuondoka kwa Yanga anaondoka, isipokuwa tu kuna umakini tu kidogo kwa washambuliaji wetu ulipelea, na ndio maana ukaona tukakosa kufanyaje kushinda. Kumbuka hata kipindi cha kwanza na kwanza kitu kingine, Elia Mpanzu. Elia Mpanzu sasa hivi sio mchezaji ambaye wa kuchukulia poa poa, japokuwa hapo nyuma amepitia kipindi kigumu, lakini kwa sasa hivi Elia Mpanzu ni mchezaji hatari ambaye anatisha sana. Na nikwambie tu, kwa yote hayo ambayo ametokea, amepata sare. Kwenye FA tunawataka.
Unasemaje?
Kwenye FA tunawataka.
Bado tu unahitaji kwamba tena
Mimi hata sasa hivi wakituamsha sasa hivi tukakipige, tunawataka.
Hilo neno unaliongea wasikilizaji na watazamaji wa Rama White ili wakuelewe wewe unamaanisha nini, kwamba unawataka kwa njia ipi?
Bado nawataka.
Kwa uwanja upi unahitaji?
Wote tu twende.
Kwamba hamtachagua tena uwanja.
Odi itakapopanga tukapige, tunaenda kukipiga.
Na kwa nini mlichagua uwanja wa Isamuhyo?
Hatukuchagua sisi. Uwanja wa Mkapa sasa hivi una matengenezo kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo hatuwezi kuchezea ule uwanja.
Kwa hiyo hakuna viwanja vingine tofauti na kile cha pale cha Jenerali ya Isamuhyo.
Hata na cheni kiwanja, kwani kuna shida gani?
Jinsi mandhari yake inavyokuwa imeongezeka kwamba alikuwa inahusishwa kwamba ni kuna matope.
Kina nyasi asilia, ndio maana tukachagua tukachezee pale, kutokana na kwamba ukiacha na uwanja wa kwa Mkapa, Meja Jenerali Isamuhyo na chenyewe ni kiwanja ambacho kina nyasi asilia.
Neno lako la mwisho kuwaeleza mashabiki wa Simba na wanachama, nini unachofuata katika haya matokeo yaliyotokea?
Mimi naamini sasa hivi Yanga tukikutana naye Yanga sasa hivi akijitutumua apate sare. Akijitutumua sio kutufunga tena. Na nikwambie huu msimu utakapomalizika, msimu unaofuata wajiandae, waandae leso.
Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, ndivyo tunavyomalizana na kijana moja mkereketwa mwana Simba, Simba tikitaki kilielia.
Cha mwisho namshauri kocha wangu asirudishe majeshi nyuma anapokuwa amepata uongozi kwa mtani.
Basi neno la mwisho ni hilo kwa kocha.
Asirudishe majeshi, asirudishe majeshi.
Pokea ujumbe huu hapo kwa kazi kazi. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment na kulike ili uendelee kupata madonge manene kutoka kwa Rama White TV.